Habari za jioni ndugu wana Majengo. Kwanza napenda niwape taarifa kwamba ujenzi wetu wa shule mpaka sasa hivi unaendelea vizuri na mafundi wanaendelea. Tuko kwenye level ya lenta kwa jengo la utawala, lakini madarasa matano na matundu mbili ya vyoo, lakini vile vile ukamilishaji wa madarasa matatu na ofisi ya walimu na wenyewe pia unaendelea, na tunamshukuru Mungu kwamba mafundi wana kasi nzuri. Ninachowaomba kwa sasa hivi wananchi, tuendelee kujitokeza kufika shuleni kwa ajili ya kushauri, lakini vile vile kukagua mradi kwa sababu mradi ni wa kwetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona jitihada zetu wananchi wa mtaa wa Majengo, alitupatia fedha ambazo kimsingi zinakwenda kupelekea shule yetu kukamilika, na nataka niwahakikishieni kwamba mpaka sasa hivi mradi mpaka kufika tarehe 29 mwezi wa 12 unatakiwa umekabidhiwa, na bahati nzuri ni kwamba tumepata ugeni wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akafika shuleni, lakini kaagiza kwamba hakuna haja ya kufika tarehe 29 mwezi wa 12. Badala yake ameshauri kasema kwamba kufika tarehe 25 mwezi wa 11 anatamani kuona majengo yote yameshaezekwa, lakini kufika tarehe 15 mwezi wa 12 basi majengo yakiwa yameshakwisha, tunakwenda kuelekea Krismasi na mwaka mpya, majengo hayo yameshakamilika. Na ishindikani, tumefanya kikao na mafundi, tumekubaliana na zoezi linakwenda vizuri. Tunashukuru kwamba tulipokea ugeni wa mkuu wa wilaya, lakini wananchi walijitokeza sana, tukawa na zoezi la kupanda miti. Tumefanya zoezi la kupanda miti kwa weledi mkubwa tukishirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nilichokifanya ni kuhakikisha wananchi pia wanatembezwa kwenye mradi, wanautembelea mradi na wao wanauona, kwa sababu fedha imekuja kwa ajili yao na wameukagua mradi na wenyewe wamefurahishwa. Kwa hiyo niwaombeni na ambao hamkupata fursa tuendelee kutembelea. Japo pia tarehe 22 mwezi huu na ugeni wa mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine wakifika shuleni kwa ajili ya kukagua mradi, lakini kufanya kikao na wananchi na kusikiliza kero, pia mkuu wa wilaya atafika na kuzitatua hapo hapo. Niwaombeni sana wananchi tujitokeze kwa ajili ya kumpokea mkuu wa wilaya, lakini kumsikiliza pamoja na kutembelea majengo yetu na kushauri. Ndugu zangu, kuanzia mwezi wa kwanza tutakuwa sasa na darasa kuanzia la chekechea mpaka darasa la sita. Wote watarudishwa shule yetu mpya ya Majengo, na wanafunzi hao watapewa kipaumbele, hasa wakazi wa mtaa wa Majengo na viunga ambavyo vipo jirani, kwa maana ya mitaa jirani. Kwa hiyo niombeni wazazi ambao mna watoto walioko mbali lakini mlitamani sasa wasome shule yetu ya Majengo, muweze kuombea nafasi za uhamisho ili warudi kwenye shule yetu. Lakini pamoja tumeshapewa walimu. Tumepewa walimu 24 ambao watakuwa wanafundisha shule yetu ya Majengo. Nje na walimu, shule yetu imeshakamilishwa usajili, kwa sasa inaitwa Shule ya Msingi Majengo. Niwaombeni sana tuendelee kuitunza shule yetu, tufurahie mazingira ya shule yetu pamoja na zoezi la kupanda miti, hasa kipindi hiki cha masika. Tuko pamoja na ninyi kama viongozi wenu, wawakilishi wenu, mmetuagiza, tutafanya vile ambavyo mnapendelea iweze kuwa vyema katika shule yetu. Na sisi tunahakikishieni, tunaombeni mtupe nafasi, mtuamini ili twende pamoja na kuitekeleza vyema ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunafikisha maendeleo kwa wananchi, lakini kulinda na kuzitetea rasilimali zetu za wananchi, hasa wananchi wa mtaa wa Majengo ambao mimi kwa sasa ndio mwakilishi wenu. Asanteni sana.